والديهم وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه، أنت تعلمه يا كريم يا رحيم يا ودود يا حفيظ يا الله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa uzima na afya kuweza tena kutufikisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao mwaka wa 1447 Hijria. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutilie taufiki, atutakabalie somo zetu, atakabalie na ibada zetu zote ambazo tumezifanya kabla ya Ramadhani na ambazo tutazifanya ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Na alhamdulillah, yana tukauona mwezi ikiwa ni Shaabani ya 29, mwezi 29 Shaabani tukauona mwezi alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu akatuwafikia tukauona mwezi kwa macho yetu. Hii ni katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kule kuona mwezi ni katika furaha pia. Alhamdulillah. Mara hii Ramadhani katika darasa yetu hii ya tafsiri tumepanga inshallah taala tutaitafsiri Suratul Ahzab, na ni sura ambayo ina aya nyingi, aya 73. Kwa hivyo bila shaka ima tutaimaliza ikifika mwisho wa Ramadhani, ama pia hatutaweza kuimaliza, kwa sababu ni sura ambayo ina mafundisho mingi sana ndani yake. Na kwa sababu ya nini tukataua Suratul Ahzabi? Si kwa tumetaua, bali ni ile msururu tulivyoenda. Darasa ya mwaka jana Ramadhani tulimaliza Suratul Sajda, sasa tumeingia Suratul Ahzab. Na Suratul Ahzab ni sura ambayo ndani yake kuna mafundisho mingi sana, kwa sababu ni sura madania, sura ambayo imeteremshwa Madina. Na sura ikiwa imeteremshwa Madina, basi huwa ni sura ambayo ina ahkamu nyingi ndani yake, na ina sheria nyingi ndani yake, na ina maelezo ya ibada ndani yake, ina maelezo ya muamala watu wanavyofaa kuamiliana, ina mafundisho namna gani mtu anafaa kuishi na familia yake ndani ya nyumba. Kwa hivyo ni sura ambayo imebeba habari nyingi ndani yake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kabla ya sura hii Ahzab, nyuma yake ni sura za Makia ambazo zimefuatana, sura za Maka zimefuatana, kisha ikaya sura hii Ahzab, Al-Ahzab, kisha baada yake zimefuatana tena sura za Maka. Hii tutapata mafundisho kuwa Sura za Maka huwa zaeleza mambo ya tauhid, mambo ya imani. Sasa ni kama kwamba umefundishwa imani, sura mfululizo zimekuja za imani, namna unavyofaa kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna unavyofaa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha imekuja sura ya Madina kuonesha namna sasa ya kufanya matendo mazuri namna gani na matendo maovu ni gani yafaa uepushe nayo. Hii ni kama umempa kijana mafundisho ya kuogea pwani, umemfundisha namna ya kuoga pwani, umemshika yule kijana, umemwekea mikono miwili, kisha ukimwona ameweza, basi utamwatilia apige mwenyewe ule mkono. Au kama kijana ufundisha kupeka basikili, ile basikili utamshikia mpaka ukimwona sasa ameweza, utamwatia ile basikili apeke peke yake. Ndio namna hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezipangilia sura za Maka kutujenga imani kisawasawa, kisha sasa ndo ametuletea sura ya Madina kutuambia sasa hayo imani yenu imetimia, sasa fanyeni matendo haya. Na darsa hii tukianza kuifasiri Suratul Ahzab, bila shaka kwanza tutaelezea tafsiri ya Jalalain, kwa sababu asili ya hii darasa ni asili ya kutafsiri kitabu cha tafsiri ya Jalalain, ndio tulivyopokea kwa wazee. Na zamani kwenye hii darasa ilikuwa wenye kuhudhuria ilikuwa kia na zitabu zao za Jalalain. Zamani wazee, kila mwenye kuhudhuria kusikiza darasa basi alikuwa akibeba kitabu chake Jalalain akihudhuria, basi yule mwenye kufasiri akifasiri kulingana na Jalalain, basi zikifasiriwa aya 5 aya 7, na kila mtu akifuatilia ile tafsiri kwenye Jalalain. Kwa hivyo tafsiri ya Jalalain ni lazima tuanze nayo, tueleze haswa kila aya namna gani Jalaluddin al-Mahalli na Jalaluddin as-Suyuti wameieleza kinamna gani. Jalaluddin al-Mahalli na Jalaluddin as-Suyuti ndio walofasiri Jalalain, ile inaitwa Jalalain, Jalali wawili. Mwanzo alianza Jalaluddin al-Mahalli akafasiri kutoka Suratul Kahf mpaka Suratul Nas pamoja na Suratul Fatiha, kisha akafa. Akaya Jalaluddin as-Suyuti akaanza kutoka Suratul Baqara mpaka Suratul Isra. Sasa vile walofasiri ni watu wawili, na huwa kwanza ni Jalaluddin al-Mahalli na huwa pili ni Jalaluddin Suyuti. Basi ikawa ni Jalali mbili, Jalalaini, tafsiri ya Jalalaini. Kwa hivyo tukianza aya ya kwanza katika Suratul Ahzab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayuhan nabii, ewe nabii, ittaqillah, mche Mwenyezi Mungu. Mwenjaleni akwambia duma ala taqwahu, yani dumisha katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dumu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu huwezi kunena Mtume swalla sallam aambiwe mche Mwenyezi Mungu kwa sababu hamchi Mwenyezi Mungu, ndo amepewa ini amri amche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali ni kuambiwa kuwa ya ayuhan nabii, ewe nabii, dumisha katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, endelea katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tuti'il kafirina wal munafiqin, wala tuti'il kafirin, wala usiwatii makafiri, wal munafiqin, na wanafiki. Usiwatii kwenye mambo gani? Fi ma yukhalifu shari'atak, kwa mambo ambayo yanakhalifu sheria zako. Yani wakikwambia ufanye jambo ambalo litakhalifu sheria ya Kiislamu, basi usiwatii. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, kana aliman, ni mjuzi, hakiman, mwenye hikima. Aliman bima yakunu qabla kaunihi, Yani ni mjuzi wa mambo ya tangu na tangu, kabla kabla na kabla, tangu na tangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayua kila kitu. Hakiman ni mjuzi, ni mwenye hikima, fima yakhluquhu, katika mambo anayoyaumba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila alichokiumba amekiumba kwa hikma na kwa ujuzi wake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii sura kama tulivyoashiria mwanzo kuwa ni sura iliyoteremka Madina, yani ni sura ambayo inaitwa Madania. Sasa tukifafanua kidogo, hasatan kwa faida ya wanafunzi, sura Madania, kuna sura ni Madania na kuna sura ni Makia. Sura tu Madania sura za Madina, sura Makia sura za Makka. Taarifu yake ni vipi? Sura za Makka ni zipi na sura za Madina ni zipi? Wanazuoni wameeleza taarifu tofauti tofauti. Kuna walioeleza kwa maelezo ya khitab, yani wale wanaohutubiwa, wakanena kuwa sura ikiwa ya hutubia waumini na munafiqin na Mayahudi, basi hiyo sura ni ya Madina. Na ikiwa sura ya hutubia mushrikin na watu kwa ujumla, basi hiyo sura ni ya Makka. Yani sura ikiwa ya ayuhan nas, aya imekuwa ya ayuhan nas, enyi watu, basi utajua hii sura, hii aya iko kwenye sura za Makka. Na aya ikiwa ya ayyuhalladhina amanu, ama ikieleza almunafiqun, ama ikieleza Mayahudi, basi utajua hii sura ni ya Madina. Wengine wakanena la, taarifu yake mzuri ni ya makan, sehemu. Tutaangalia tu kitarehe, hii sura iliteremka Maka, ndiyo imeteremka Maka, basi ni sura Makia. Hii sura iliteremka sehemu ya Madina, ndiyo, basi ni sura ya Madina. Lakini sasa tatizo likaya, je, sura iliyoteremka nje ya Maka na nje ya Madina, kwa mfano mtume uko safarini ikateremka sura, je, sura hiyo itatiwa kwenye fungu gani? Wakaenda itaitwa safaria. Je, sura imeteremka kwa mfano kwenye sehemu zingine Taif au Tabuk, je, itaitwa vipi sura hiyo? Wakasema itaitwa ina la ile sehemu iliyoteremka. Kisha taarifu ya tatu na ambayo ndio yenye nguvu na ambayo yategemewa ni kuwa taarifu ya zama, ya wakati. Wakanena kuwa ikiwa sura imeteremka au Qur'ani imeteremka kabla ya hijra, basi itaitwa Makia. Kabla ya hijra, kabla mtume hayagura kutoka Maka kwenda Madina, itaitwa Makia. Na ikiwa sura yoyote imeteremka baada ya hijra, baada ya mtume kugura kutoka Maka kwenda Madina, baada ya shagura, basi itaitwa Madania. Washabitisha namna hiyo. Sasa hata kama mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mfano alitoka Madina akaenda Maka kwenye fathu Maka, zikateremka aya, basi zile aya pia zitaitwa Madania kwa sababu zimeteremka baada ya mtume kugura. Hawaangalii kuwa mtume alikuwa uko sehemu gani zikiteremka zile aya, bali waangalia, je, ziliteremka kabla ya hijra au baada ya hijra. Ikiwa ni kabla ya hijra ni Madania, ni Makia. Ikiwa ni baada ya hijra basi ni Madania. Na haya yameelezwa kiurefu katika vitabu za somo la Ulumul Quran kama cha Imamu Suyuti Al-Itqan fi Ulumil Quran, na zimekuwa sherehe zake kina Zubdatul Itqan fi Ulumil Quran, na vitabu zingi sana. Kila kitabu cha Ulumul Quran basi kimeeleza kwa tafsili mambo ya sura za Makia na sura za Madania. Kwa hivyo hii Suratul Ahzab ni sura ya Madania, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kuwa ikaitwa Suratul Ahzab kwa sababu Suratul Ahzab, maana ya Ahzab ni makundi, mapote, zipote tofauti tofauti, na zipote hizi zilitokea wakati wa Ghazwatu Khandaq.
Zita za Khandaq ambazo tukisoma inshallah taala hii sura mbee tutazipata aya ambazo zimeelezea Ghazwatul Ahzab ama Ghazwatul Khandaq, zile zita ambazo masahaba radhiallahu anhum pamoja na Mtumi walifukua shimo la Khandaki. Inshallah taala zikifika aya zenyewe tutaelezea kwa tafsili maelezo yake. Na namna hii ndio Qur'ani ilivyo. Utasikia Suratul Baqara, Suratul Baqara, sura ya ng'ombe. Ng'ombe ametolewa wapi? Kunao kisa cha ng'ombe pindi Nabii Allah Musa alayhi salam alipoambia watu wake idhbahu bakara, ambayo imetajwa kwenye Suratul Baqara. Sababu nuzuli sasa ya hii aya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Mtume, ya ayuhan nabii ittaqillah, mche Mwenyezi Mungu, wala tuti'il kafirina wal munafiqin inna Allaha kana aliman hakima. Sababu yake kama ilivyokuwa kwenye tafsiri ya Qurtubi, ziko riwaya mbili. Riwaya ya kwanza ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi alipoingia Madina, ilikuwa akiwafanyia wema wale Mayahudi, Bani Qainuqa, Bani Quraidha, Bani Nadhir, kuwafanyia wema ili waone uzuri wa Uislamu. Sasa Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha hii aya kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akiwasamehe sana pindi akifanya makosa, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwasamehe kwa makosa lakini aliyofanywa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, si makosa ya kukosewa Uislamu au kukosewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha hii aya kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiwatii hao makafiri na wanafiki. Riwaya ya pili ya sababu nuzul ni kuwa kama ilivyoelezwa na Al-Imam Al-Qushairi na Thalabi na Al-Mawardi, wanena kuwa Abu Sufyan na Ikrima bin Abi Jahl walienda Madina na wakaungana na Abdullah bin Ubay bin Salul ambao ni raisul munafiqun. Waliungana nao pamoja wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia, ewe Muhammad, komeka kuwataya uovu miungu yetu, yani masanamu yetu. Ukifanya hivyo na uwatangazie watu kuwa dini yetu iko sawa, basi na sisi tutakomeka kukushambulia wewe na kuingilia kwenye dini yako, yani tusiingiliane. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kuna Saidna Umar. Saidna Umar bin Khattab akamwambia, ya Rasulullah, idhin li fi qatlihim, nipe ruhusa mimi niwaue hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inni qad a'taytuhumul aman, mimi nimewapa amani. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafukuza, akamwambia hilo haliwezekani kuwa mimi nitangaze kuwa dini yenu iko sawa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha hii aya kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, dumisha katika kumcha Mwenyezi Mungu na usiwatii makafiri na wanafiki, na hakika ya Mwenyezi Mungu ni mjuzi na ni mwenye hekima. Tukiangalia neno kwa neno la aya hii ili tuzidi kupata faida, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akianza, ameanza na ya ayuhan nabii, ya ayuhan nabii, ewe nabii. Hii ni sura pekee ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo wa aya, ittaqillah, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanzo amemuita jina lake, kisha amwambia mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatumia kwa sifa, akamwita Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sifa an-nabii, ewe nabii. Na nabii kilugha, wenye lugha ya Kiarabu watuambia maana ya nabii ni mushtaqun minan naba, na an-naba ni al-khabaru al-azim, habari iliyokuwa kubwa. Yani an-nabiyu imetokamana na neno naba, yani nuni na be na hamza, na maana ya naba ni habari iliyokuwa kubwa, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, amma yatasaalun anin naba'il azim. An madha yatasaalun, wanauliza nini hao? Wanauliza habari iliyokuwa kubwa.
Naba adhim, habari iliyokuwa kubwa ambayo ni hiyo siku ya Kiyama. Kwa hivyo neno an-nabii imetokamana na nuni na be na hamza, na maana yake ni habari iliyokuwa kubwa. Lakini lugha nyingine ya Kiarabu, kiraa chingine, wanaona kuwa nabii imetokamana na nuni na be na wau, nabau, na maana yake ni mahali ambapo al-irtifau anil ardh, ni mahali ambapo kuko juu la ardhi, yani sehemu ambayo ardhi iko moya kwa moya, busati kabisa, kisha kama kuna sehemu nyingine imeinuka kama kilima. Sasa ile sehemu iliyoinuka ndiyo nabau, yaitwa hivyo Kiarabu. Sasa ukitangamanisha maana zote mbili pia zaendana, kwa sababu ikiwa maana ya nabii ni kitu ambacho kiko juu, basi na Mtume sallallahu alaihi wasallam uko juu, na ikiwa mtu uko juu, basi bila shaka atakuwa na habari kubwa kuliko wale walioko chini. Bila shaka atakuwa na maelezo mingi ya kueleza kuliko wale watu wanaoishi chini. Bila shaka yeye kule juu atakuwa huona mingi zaidi kuliko hawa ambao wanaishi chini. Kwa hivyo nabii waweza kufasiri kuwa ni sehemu ya juu, pia waweza kufasiri kuwa ni habari iliyokuwa kubwa, au mtu mwenye maelezo mingi ya kueleza, mwenye habari nyingi za kueleza. Na hapa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia atuonesha utukufu au ubora wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumuita ya ayuhan nabii kwa khitab, lakini hakuweza kumuita ya Muhammad, amuita ya ayuhan nabii, ewe nabii, ambapo manabii wengine waliopita kabla yake wote wameitwa kwa majina yao kavu kavu. Ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ya Nuh innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih, ya Musa inni istafaituka ala nnas, ya Yahya khudhil kitaba biquwwa, ya Isa ibn Maryam a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini, mpaka mwisho wa aya. Sasa utaona manabii wote hawa wameitwa kwa maina yao kavu kavu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ikia khitabu kuelekezwa kwa mtume, basi yaelekezwa kwa ya ayuhan nabii, au wakati mwingine yaja kwa ya ayuhar rasul, ya ayuhar rasul. Na wanazuoni wamechambua wakanena kuwa ikia ya ayuhan nabii huwa ni masala ya kiujumla, yaweza ka ya ayuhan nabii kueleza mambo ya risala, mambo ya utumi. Yaweza ka ya ayuhan nabii kueleza mambo ya kinyumbani. Yaweza ka ya ayuhan nabii kueleza mambo yake yeye yanayomhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye binafsi. Kwa mfano, ya ayuhan nabii lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak, ewe mtume, ewe nabii, mbona umeharamisha mambo ambayo amekuhalalishia Mwenyezi Mungu? Hii aya ni yake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, haihusiani na mambo ya kubalighisha kwa wengine. Lakini kia ya ayuha rasul, basi huya kueleza mambo ya risala peke yake, mambo ya utumi peke yake. Kwa mfano, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. Kwa hivyo kia kwa khitabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ima huya kwa ewe nabii ama ewe mtume. Ikia ina la Muhammad, basi wahai kwa khitab, huya kwa ghaib, hai kwa anta, huya kwa huwa. Na namna hii kuya Muhammad imekuya sehemu nne kwenye Qur'an. Kwa mfano sehemu ya kwanza, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul. Mola, wama Muhammad, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume. Nyingine, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, hakuwa Muhammad ila ni, hakuwa Muhammad ni baba wa mmoja wenu. Ma kana Muhammadun aba ahadin, hakuwa Muhammad ni baba wa mmoja wenu yoyote. Nyingine, walladhina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, nikuya kwa ghaib. Kisha nyingine, Muhammadun rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kuffari ruhamau bainahum. Kwa hivyo kia Muhammad haikwa khitabu kuelekezwa ya Muhammad, bali huya kwa ghaib. Hii ni kuonesha utukufu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiitwa Muhammad au Ahmad, ndio jina lake, na alikuwa na kunia. Waarabu wana mazoea kuwa wana kunia. Kunia ni ile babake fulani, Abu Muhammad, Abu Ahmad, Abu Zaid, Abu Amri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kunia yake ikawa ni Abul Qasim, baba wa Qasim. Na hii kunia ina sharti kuwa lazima iwe ni kijana cha kiume. Kiarabu fusha huwezi kuna Abu Fatma, Abu Aisha, huwa iye kwa jana cha kiume. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozaa kijana kwanza wa kike, wa pili wa kike, wa tatu wa kike, alipomzaa Qasim ndo akaitwa Abul Qasim, babake Qasim, ndo akawa kunia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama lakab zake, lakab maina yake ya hirimu au maina yake ya nickname, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa na maina mingi sana. Kuna Bashir, Nadhir, Mustafa, Murtadha, Rahma na mengine mengine mingi, yote ni maina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taha, hata Ibn al-Arabi anena kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam maina yake tukikusanya ya lakab, alkabu zake zafika 1000, yote maina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yote ni sifa mzuri za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ayuha nabii ittaqillah, mche Mwenyezi Mungu, dumisha katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili si kuoneshwa kuwa ameshushwa daraja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambiwa mche Mwenyezi Mungu. Siku yote mtu mwema akiambiwa maneno mazuri huwa atafurahi na ataona ni sawa kule kuambiwa, na atamfurahikia yule alomwambia yale maneno. Lakini mtu mwovu akiamrishwa mambo mazuri, basi huona kama ameonewa, huona kama ametukanwa. Mtu mwema ukimwambia mche Mwenyezi Mungu, basi atafurahi, ataona kwa umemwelekeza lile jambo ambalo yeye ulifanya, umemwelekeza jambo ambalo yeye ulidumisha. Lakini mtu muovu ukimwambia mche Mwenyezi Mungu, ataona umemtukana. Kwa mfano kiongozi ambaye ni mwadilifu, ukamwambia fanya uadilifu, ataona umemwelekeza jambo la sawa na atakufurahikia na atakuona wewe ni mtu wa sawa sawa. Lakini kiongozi ni muovu, ukamwambia fanya uadilifu, ataona umemtukana na wewe umemshauri au umemnasihi, lakini atatangaza kuwa fulani amenitukana, kwa sababu yeye ni jambo lile ambalo yeye halipendi, umemwambia jambo ambalo halipendi. Wala tuti'il kafirina, na wala usiwatii makafiri. Makafiri hapa walioashiriwa ni wale kwenye ile sababu nuzuli ambaye ni Abu Sufyan na Ikrima bin Abi Jahl, lakini pamoja na makafiri wote wameingia hapa, na makafiri wameingia wote, kila ambaye amkanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kila ambaye amshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ameingia katika hao makafiri. Wal munafiqin, na usiwatii wanafiki. Wanafiki ni wale wa Madina ambao walikuwa wakiongozwa na Abdullah bin Ubayya bin Salul pamoja na wengineo. Sasa mbona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehusisha tu makafiri na wanafiki ndio mtume asiwatii? Je, wengine afaa kuwatii? Kwa nini we ni wanafiki na makafiri tu Mtume sallam hafai kuwatii, wengine afaa kuwatii? Ni kwa sababu makafiri na wanafiki siku zote wataamrisha mambo ambayo si sawa, na mwingine yoyote ambaye atamwamrisha mtume au atamwamrisha Muislamu jambo ambalo si la sawa, basi atakuwa tangia kwenye aya hii, atakuwa miongoni mwa hao makafiri. Kwa hivyo kutajwa makafiri na wanafiki ni kwa sababu wao wakiamrisha huamrisha maovu, na yoyote ambaye ataamrisha maovu atakuwa miongoni mwao, naye pia hatotuiwa kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoelekeza. Kwa hivyo tusiwatii makafiri na wanafiki, ndio taona kuwa tulipoenda kinyume na aya hii ndio Uislamu Sisi Waislamu tumekosa nguvu. Uislamu uko pale pale, lakini sisi Waislamu tumekosa nguvu. Tumekuwa twanyanyaswa kwa kila kipembe cha ulimwengu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumekuwa twawatii makafiri, twawatii ambao si Waislamu. Twawatii kinamna gani? Ndio twaweka mbele kwenye mambo yetu. Imekuwa hatuwezi kufanya mambo yetu mpaka wao watuamulie. Kwa mfano, utaona nchi ya Saudia, nchi tajiri, utoa mafuta mapetroli mingi mingi ya kueneza ulimwengu, lakini mafuta yale namna ya kuyazanya hupangiwa na makafiri, bei pandishani, bei punguzani, fulani mzanyieni, fulani msimzanyie. Na Msudi kama msikiza Mwamerika, fulani usimzanyie tena mafuta, naye hamzanyie, mpandishie bei, naye umpandishia. Sasa imekuwa ni dola ya Kiislamu yenye nguvu, lakini haina uwezo wa kufanya lolote. Kwa sababu gani? Kwa sababu huwatii makafiri. Na sisi Waislamu ikiwa tutawatii makafiri katika maisha yetu haya ya kawaida, iwe ya mambo yetu mpaka tuamuliwe na wao, basi na sisi pia tutakosa nguvu. Ndio utaona katika maisha yetu hasa yamepangiliwa, tumepangiliwa hasa msururu wa maisha, maisha ya kitwahuti, kuwa mtu ni lazima asome primary, asome secondary, asome university ndio atapata kazi, au usipofanya hivyo utafeli kimaisha. Yaani tumejengewa fikra kuwa usiposoma utafeli kimaisha na utakuwa mtu duni kwenye maisha. Sisi soma, lakini usisome kuwa ati ukimaliza kusoma ndio utapata kazi. Hizo ni fikra potofu za kitwaguti. Soma ni kwa sababu utoke ujingani. Soma ili upate kuelewa. Soma ili upate kuishi kwenye ulimwengu kama wanavyoishi wengine. Lakini kushawishiwa kuwa usiposoma upate kazi, kwani wangapi wamesoma, wana madigrii, wana masters, wana ma PhD, wametia kwenye makabati yao, hazifanyi kazi. Wangapi wamesoma professional nyingine na kazi wanazozifanya kazi zingine, wingi sana. Kwa hivyo kule kusoma haimaanishi kuwa ndio utapata kazi ndio utatajirika. Utajiri ni kitu mbali, mali ni kitu mbali, kusoma ni kitu mbali. Kila kitu na mipangilio yake, na kila kitu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyapangilia. Sasa kule kutiwa hofu kuwa utakuwa maskini, utakuwa huna maana, utakuwa huna kazi kwenye maisha, ndio wao sasa kudharau na kuona kama kwenda madrasa kupoteza nyakati. Mzazi kuona kumpa kijana chake madrasa ni kumpotezea wakati ukijana. Asimuiwe Mungu, asimuiwe mtumi, asiwe kusoma Qur'ani, asiwe hadithi, ni sawa, lakini muhimu aende kule skuli. Kwa hivyo yote haya yatokea kinamna gani? Ndio hiyo, wala tuti'il kafirina wal munafiqin, na wala usiwatii makafiri na munafiqin. Sisi Waislamu ndio twafaa tuwe mstari wa mbele katika maendeleo ya kidunia na mstari wa mbele katika akhira. Ndio tukaambiwa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Mwisho aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia inna Allaha kana aliman hakima. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, kana aliman, ni mjuzi, ni mjuzi wa tangu na tangu, ni mjuzi wa ukafiri wao wanaofanya, ni mjuzi wa mambo yao wanaoyasita katika nyoyo zao, ni mjuzi wa kila kitu. Hakiman, ni mwenye hekima kwa yale anaowafanyia hao makafiri na wanafiki, na namna anavyowahukumia maisha yao, na namna atakavyoadhibu siku hiyo ya akhira. Sasa hapa litakuja swali la kilugha. Sisi tusoma kuwa kana ni fi'lu madhi naqis, ni fi'lu madhi, kuwa hakika Mwenyezi Mungu alikuwa, kana ni alikuwa, aliman hakima ni mjuzi na mwenye hekima. Tukitaka kufasiri kilugha, si kiqur'ani, Tafsiri ya kilugha alikuwa Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye hekima. Kana, tusoma fi'il madhi naqis kama kana, kuntu nilikuwa, kuntum mulikuwa. Sasa kana alikuwa. Sasa je, Mwenyezi Mungu alikuwa ni mjuzi na mwenye hekima kitambo, fi'il madhi? Je, sasa mudhari na mustakbal Mwenyezi Mungu si mjuzi na si mwenye hekima? Hapa ndo tupata kilugha kuwa hii kana si kila mahali yatumika kama fi'il madhi. Kuna wakati yaonesha istimrar, yaonesha kuendelea. Mwenyezi Mungu siku zote alikuwa na uko na atakuweko kuwa ni mjuzi na mwenye hekima. Kwa hivyo kia kana inna Allaha kana, kana Allahu, ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutafasiri kuwa alikuwa Mwenyezi Mungu, utafasiri kwa hali ya sasa kuwa Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mwenye hekima. Uwe Mungu yani alikuwa, uwe utafasiri uwe kuwa Mwenyezi Mungu uko, yani namna hali yake ni namna hiyo, kuwa ni mwenye ni mjuzi na mwenye hekima. Na lugha ya Kiarabu ni Qur'ani, yani istishhad ya lugha ya Kiarabu watu watoa kwenye Qur'ani. Masdar ya lugha ya Kiarabu ni Qur'ani. Baada ya Qur'ani ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baada ya hadithi za Mtume ni maneno ya Waarabu wa zamani, kalamu al-Arab, maneno ya Waarabu wale wa zamani wa majangwa. Kwa hivyo ushahidi wote wa Kiarabu, usahihi wa lugha ya Kiarabu hutolewa ndani ya Qur'ani. Ikiwa Qur'ani hukupata, basi utaangalia kwenye hadithi za Mtume. Ikiwa kwenye hadithi za Mtume hukupata, basi utaangalia kwenye kalamu al-Arab waliopita walikuwa wakizungumza namna gani. Ndio ule mmoja akiitwa Jundub bin al-Hudhali katika kalamu al-Arab, katika Waarabu wa zamani na mafusaha wa zamani, anena wa kuntu idha jari daa limadhufatin ushammiru hatta yansifa saka mizari. Asema wa kuntu, na nilikuwa, idha jari daa limadhufatin, pindi jirani akiita ataka usaidizi wa wageni, kuwashughulikia wageni, basi ushammiru hatta yansifa saka mizari, basi ilikuwa nikipandisha kikoi changu mpaka ikifika nusu ya miundri, yani kwenda kumsaidia jirani katika kuwahudumikia wageni. Pindi jirani akiita kutaka usaidizi wa kusaidia wageni wake, basi ilikuwa nikipandisha kikoi changu mpaka kwenye katikati ya miundri nikaenda kumsaidia. Sasa hapa mahalo shahid ni hiyo kusema wa kuntu idha jari daa li madhufatin, na nilikuwa, lakini haimaanishi kuwa alikuwa ni zamani. Kuntu kuwa ni zamani nilikuwa hivyo, mpaka sasa naendelea. Aisifu ile hali yake ya ukarimu ya kuwa alikuwa akiwakarimu wageni. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hii ambayo ndo aya ya kwanza ya Suratul Ahzab atuambia ya ayuhan nabiyyu ittaqillah wa la tuti'il kafirina wal munafiqin inna Allaha kana aliman hakima, ambapo tupata mafundisho mingi sana ndani yake, na fundisho kubwa zaidi ni kuwa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiyo imamul anbiya'i wal mursalin, aambiwa kuwa adumishe katika kumcha Mwenyezi Mungu, aendelee katika kumcha Mwenyezi Mungu. Je, mimi na wewe ambazo imani zetu ni chache, imani zetu ni changa, yafaa tumche zaidi na tujitahidi zaidi katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na moya katika jambo ambalo lamsaidia mtu katika kumcha Mwenyezi Mungu ni hii saumu, kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Umefaradhishiwa enyi mlioamini, mmefaradhishiwa saumu kama waliofaradhishiwa waliopita kabla yenu, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tufungeni mwezi huu wa Ramadhani kwa nia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili yake, imanan wa ihtisaba, kwa imani na kutaraji malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hapo itakuwa tutapata lile lengo ambalo lengo kubwa ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah Taala. Kesho tutaeleza aya ya pili ambayo baada kuwa mtume asiwatii makafiri na munafiki afanye jambo gani lingine, kuna amri gani nyingine ameamrishwa, na amri akiamrishwa mtume basi ndo tumeamrishwa sisi sote. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل عام أنتم بخير. ندعو الله سبحانه وتعالى أن يجعله شهرا مباركا علينا، ويجعلنا من الذين يصومونه حق الصيام ويقومونه حق القيام، ويلجؤون إلى الله سبحانه وتعالى بالدعاء فيه، فهو شهر الدعاء وشهر التقرب إلى الله سبحانه وتعالى، وشهر صلة الأرحام، وشهر العفو والصفح، وشهر الصدقات، فهو شهر الخيرات كلها. ندعو الله جل وعلا أن نخرج من شهر رمضان وقد غفرت لنا ذنوبنا، اللهم آمين. أما بعد، فإن الكلام عن شهر رمضان كلام تنشرح له الصدور، فالكلام عن شهر رمضان كلام تسعد به الأفئدة، فإننا في هذا الشهر العظيم تضيق أبواب الشيطان فتقل الفتن، ويتقرب العبد من مولاه، فهو شهر العبادات. شهر رمضان جعل الله سبحانه وتعالى صيامه من أركان الإسلام، حيث قال نبينا صلى الله عليه وسلم في الحديث المشهور: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. فالله فرض الصيام، فقال في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. إذا وقفنا عند هذه الآية نجد فيها فوائد كثيرة، لعل من أجلها ومن أعظمها أن الله ينادي أحبابه فيقول: يا أيها الذين آمنوا، ولم يقل يا أيها الناس حتى يشمل المؤمن وغير المؤمن، ولكنه هو في هذا الموقف ينادي أحبابه: يا أيها الذين آمنوا قال سيدنا عبد الله بن عباس رضي الله عنه: إذا سمعت نداء في القرآن الكريم بيا أيها الذين آمنوا فأصغ لها سمعك، أي استمع لها جيدا، فأصغ لها سمعك، فإن الله يأمرك بشيء أو ينهاك عن شيء. هناك تعليمات إلهية يجب أن تنتبه إليها. إذا نادى عليك أحد وأنت لم تلتفت إليه ربما قاطعك طيلة حياتك. وإذا ناداك أبويك ولم ترد عليهما كان عقوقا. إذا ناداك أبوك لأي شيء من الأشياء ولم تنتبه إليه فأصبح هذا عقوق تحاسب عليه، فما بالك وربك الآن يناديك: يا أيها الذين آمنوا، نعم يا ربنا، كتب عليكم الصيام، فرض عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، ولكن الأمر يختلف من أمة إلى أمة. فقد قال ربنا سبحانه وتعالى في القرآن أيضا: لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. فكل أمة من الأمم جعل الله لها منهاجا تسير عليه كما كتب على الذين من قبلكم. وكأن الله في ختام هذه الآية يلخص لنا ثمرة الصيام، وكأن سائلا يسأل: لماذا نصوم؟ لماذا نمتنع عن الطعام وعن الشراب وعن الشهوة ومتع الدنيا؟ هل ربنا جل وعلا يحتاج إلى أن يعذبنا بالصبر على الطعام والشراب والشهوة؟ لا، ولكن الثمرة تكمن في ختام هذه الآية: لعلكم تتقون. إذن ثمرة الصيام هي التقوى. من خرج من شهر رمضان وقد تقرب إلى ربه فقد صح صومه. من مضى عليه يوم من رمضان وقد شعر بالتقرب إلى الله سبحانه وتعالى وقد تحسنت حالته بترك المعاصي وهجر الفسوق فأصبح من المتقين، لأن الله ختم الآية فقال: لعلكم تتقون. أحباب النبي صلى الله عليه وسلم، أذكر لكم حديثا رواه سيدنا سلمان الفارسي. سيدنا سلمان من بلاد فارس التي تدعى بدولة إيران اليوم. هذا الرجل أنعم الله عليه بالإسلام وجاء إلى مدينة النبي صلى الله عليه وسلم فحسن إسلامه، حتى قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم: سلمان منا آل البيت، سلمان منا آل البيت، مع أنه ليس بعربي، هو ينطق باللغة الفارسية، ليس عربيا ولا من آل بيت رسول الله، ولكن النسب هنا نسب تشريف. ما الذي أوصله إلى هذه المنزلة؟ إنه حبه لرسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال مادحا له: سلمان منا آل البيت. فهذا فضل عظيم لسيدنا سلمان الفارسي رضي الله عنه، هو الذي أشار على النبي صلى الله عليه وسلم بحفر الخندق، كما ستعلمون عند تفسير آيات سورة الأحزاب إن شاء الله. قال له: يا رسول الله، إننا في بلادنا إذا حوصرنا خندقنا، لو أن العدو التف حول بلادنا وأراد أن يقاتلنا ويحاربنا حفرنا خندقا حول مدينتنا التي نعيش فيها. فأخذ النبي صلى الله عليه وسلم برأيه ووزع الصحابة، وكان يحفر معهم صلى الله عليه وسلم هذا الخندق حتى سميت هذه الغزوة بغزوة الخندق، كما سميت أيضا بغزوة الأحزاب. وأدع المجال للشيخ بكثير حينما يأتي عند هذه الآيات ويوضحها إن شاء الله بالتفصيل. لكنني الآن عند حديث لسيدنا سلمان الفارسي يقول: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في آخر يوم من شعبان فقال: أيها الناس، لقد أظلكم شهر عظيم مبارك. لو وقفنا عند قوله صلى الله عليه وسلم أظلكم من الظلال، وكأننا طيلة العام في السنة كلها ونحن نتأذى من حر المعصية وهجران الطاعة، ويأتي شهر رمضان وكأنه شجرة ظليلة نجلس في ظلها، في ظل الصيام وفي ظل القيام وقراءة القرآن وذكر الله سبحانه وتعالى. قد أظلكم شهر عظيم، وصفه بالعظمة لما فيه من الخيرات، شهر عظيم. ثم قال مبارك، البركة فيه كثيرة. ويشرح رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه البركة فيقول: من تقرب فيه بخصلة من خصال الخير كان كمن أدى فريضة فيما سواه. إذا صليت ركعتين نافلة كأنك أديت صلاة من صلوات الفرائض في غير شهر رمضان. هذه البركة، من تقرب فيه بخصلة من خصال الخير كان كمن أدى فريضة فيما سواه، ومن أدى فيه فريضة كان كمن أدى 100 فريضة فيما سواه. جعل الله صيام نهاره فريضة وقيام ليله تطوعا. النبي صلى الله عليه وسلم، وأختم بهذا الحديث حتى لا أطيل عليكم، صعد المنبر ذات يوم، فعندما صعد إلى الدرجة الأولى سمعه الصحابة وهو يقول آمين، ولكنهم لا يعلمون لماذا قال النبي آمين. ثم صعد الدرجة الثانية فقال آمين، ثم صعد الدرجة الثالثة من المنبر وقال آمين. لما انتهى صلوات الله وسلامه عليه سألوه: نسمعك يا رسول الله تقول آمين. فقال: أتاني جبريل عليه السلام وقال لي: يا محمد عليه الصلاة والسلام، رغم أنف امرئ أدرك شهر رمضان ولم يغفر له، قل آمين. فقلت آمين. فاته خير عظيم من أدركه شهر رمضان ووهبه الله الصحة والعافية والرزق ولم يخرج من شهر رمضان وقد غفرت ذنوبه، فهو من الخاسرين عياذا بالله. قل آمين. فقلت آمين. وفي المرة الثانية قال: يا محمد عليه الصلاة والسلام، رغم أنف امرئ أدرك أبويه أمه وأباه ولم يدخلاه الجنة أو أحدهما، أدرك أبوه أو أمه ولم يدخلاه الجنة، أي لم يكونا سببا في دخوله الجنة ببره، قل آمين. فقلت آمين. فجاء في الثالثة فقال: يا محمد عليه الصلاة والسلام، رغم أنف امرئ ذكرت عنده ولم يصل علي، قل آمين. فقلت آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعلنا من الصائمين حق الصيام ومن القائمين حق القيام، ووفقنا لاتباع حبيبك ومصطفاك. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وكل عام أنتم بخير.
Baada kuisikia tafsiri ya Qur'ani katika Surat Al-Ahzab na maelezo yake ambayo kwamba tumepoa mukhtatafati, zidokezo za faida zipatikanazo katika Surat Al-Ahzab, na insha Allah taala kwamba leo ndio mwanzo wa Ramadhani, tutapata faida nyingi ambayo kwamba imekusanya sura kama hii ni Ahzab insha Allah taala. Kisha tukasikia fiqh siyam, pia akatueleza zidokezo ambazo kwamba zapatikana katika masala ya siyam ya Ramadhani, akituambia kwamba tumezia kuingiliwa na mwezi wa Ramadhani, mwezi wa baraka, mwezi wa kuungazao, mwezi wa kuithirisha kutoa sadaka, ni mwezi ambao kwamba wa mavuno kwa kila sampuli, akituhimiza kwamba tusipoteze fursa kama hii ya Ramadhani mpaka ikawa itamalizika na sisi hatukupata faida yote ndani ya mwezi wa Ramadhani. Akituambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi, bunia alislami ala khams, moya katika hii iliyojengwa Uislamu ni kwamba Uislamu umejengwa kwa nguzo tano, moya ni saumu Ramadhani. Kisha akatutolea aya ambayo kwamba ni maarufu kila mwaka huwa ikielezwa, ile aya ambayo kwamba atuambia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa hiyo akakomea mahala kama hapa kuieleza faida ya somo na namna ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifaradhia. Mwenyezi Mungu atuambia katika aya kama hii ni ya ayyuhalladhina amanu, na akatuambia kwamba wakati wote utakapokusoma Qur'ani ukapita katika aya kama hii au ifananao na hii ni nida ya ayyuhalladhina amanu, basi tegea masikio yako. Ni kama mtu akamkua mtu mkubwa katika ulimwengu kwamba ya fulan, tukadirie raisi, waziri, gavana, akwamkua kwa ya ayuha Muhammad, ya Muhammad.
Kwa hiyo kuna nidaa ambayo kwamba ya ushutufu, utaka wewe uzungushe uso wako umwangalie kwamba ni mtu mkubwa na amekutukuza kukwambia ya fulani, na akatwambia ni hasara kwa mtu ambaye kwamba atamkuliwa na mtu mkubwa kisha usimsikize yale matakwa yake. Akatupigia mfano ni kama mtu akiamkuliwa na babake, fulani kijana changu, badala uzunguke na umsikize lile alitakalo, wewe ukaendelea na safari yako, ukaendelea na shughuli zako. Akatuambia ni moya katika kupata madhambi kwamba mtu hakumsikiza mzazi wake, amemwamkua. Kesho ikiwa ni Mwenyezi Mungu akituambia ya ayyuhalladhina amanu, tunataka tuzungushe masikizi yetu tumsikize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia nini. Kwa hiyo aya kama hii ni ikia kama namna tulivyoambiwa pia katika tafsiri kuwa kuna mambo mawili, kuwa kuna amri yataka kuamrishwa au kuna makatazo yataka kukataziwa usiyafanye. Na Mwenyezi Mungu atuambia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum, mumefaradhiwa funga kama namna waliofaradhiwa umma waliotangulia. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhia kufunga na akituambia kwamba sisi tu si mwanzo sisi kufaradhiwa. Na hii pia mufasirina anatuambia ni lugha ya taslia, kutupumbaza. Ukiambiwa wewe utapigwa kofi, lakini si mwanzo kupigwa kofi wewe, waliopigwa wa umma waliotangulia, utana kwamba mimi ninapigwa, lakini pijo hili nitakalo kupigwa mimi, kuna wengine walitangulia kupigwa. Wewe utaridhika upigwe kwa sababu wametangulia wengine. Kwa Mwenyezi Mungu atuambia kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama namna waliofaradhiwa umma waliotangulia. Ina maana mitume wote waliopita kutoka kwa Nabii Allah Adam mpaka kusikilia kwa Mtume alayhi salatu wasalam walifaradhiwa pia ibada ya somo, lakini kufaradhiwa kwao sio namna tulivyofaradhiwa sisi. Kuna mitume wengine walifaradhiwa kufunga siku 40, wengine siku 50, wengine kufunga siku moja, wengine wamefaradhiwa kufunga, lakini kufunga kwao ni kula zitu fulani na zitu fulani wasile. Mfano mtu anambia funga lakini usile nyama, utakula tu wali, ugali, pilau bila nyama, ni rahisi. Au kula tu lakini usinywe maji, ni rahisi. Mtu afunge kutoka asubuhi ale bajia, mkate kadhaa, lakini usinywe maji. Kwa hiyo wamefaradhiwa umma waliotangulia, lakini ummatu Muhammad wamefaradhiwa kufunga siku 30 kwa mpangilio kama huu. Kwa hiyo akituambia kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum, na lengo lake lote ama faida ya ibada kufaradhiwa somo ni tupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tattaqun. Lengo ni kumcha Mwenyezi Mungu, kwa sababu utakapokufunga, na kufunga ni kule kuketi na ndaa kutoka muda fulani mpaka muda fulani, utafundishika mambo mingi ndani yake. Utajua tabu ya ndani namna gani, utajua tabu ya kukosa chakula kwa muda mrefu ni faida yake ni nini. Pia itakupa faida ule mwandani wako akwambie kwamba mimi leo kuanzia asubuhi siatia riziki ndani ya mdomo, ani hayana chai, hayala chakula cha mtana. Utajua kwamba angala mimi nikiketi na ndaa shida niipatayo ni fulani, na huyu naye anaambia aketi na ndaa, ameketi na ndaa mala nti hayala kuanzia asubuhi mpaka sasa saa 11. Wewe ndio utaopata kumsikitikia ule ambao kwamba amepata na shida kama hili. Kwa lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupumbaza kwamba ibada ya saumu sio sisi, na lengo ya saumu tupate kumcha, na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kufanya mambo mawili, ni kumtii kwa kila alitakalo na kuepuka yale ambayo kwamba ametuamrisha tuepuke, ndio faida yake. Kisha tukaambiwa kwamba si mwaka mzima ibada ya saumu, ni ayama maadudat, siku chache, siku 20, siku 29 au siku 30 basi, hazizidi zaidi hapo, hakuna 31. Pia ni kutupa moyo kwamba ibada kama hii ni siku maalumu, ni kuanzia tarehe kwanza mpaka tarehe 29, au ikizidi ni siku 30. Kwa hiyo tutapata moyo, tutaifunga kwa moyo mkundufu, tutaifunga na kwamba Mwenyezi Mungu ndio ametuamrisha, hata tukaitiwa chakula hiki bwana kula. Tena bwana, ikiwa chakula hiki mimi nasikia njaa na hakuna mtu atakaye kukuona, umekwenda zako hoteli, umenunua biriani, chakula chochote, umeingia nyumbani, ahli hako, vijana wako skuli, waweza kutia komeo kwa ndani, ukafunga, ukapiga chakula chako, ukanwa juisi zako mzuri, kisha ukatoka nje ukavuta mashahada, hakuna atakayekujua. Lakini tuambiwa la'allakum tattaqun. Taqwa ni kumcha Mwenyezi Mungu. Umeambiwa usile usile, hata ukiwa katika sehemu ya faragha namna gani, utamtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ni kama ule kisa mwalimu ataka kuwafanyia tamrini wanafunzi wake, kuangalia ni mwanafunzi gani ambaye kwamba ana dhaka, ana akili kuwashinda wengine. Mwalimu akatangaza kwamba kesho nitanunua kuku, kisha nitampa kila mtu kuku, ama nitampa mwanafunzi kuku amtinde, lakini kwa sharti asionekane na mtu yoyote. Kwa hiyo yoyote atakayekuniambia atatinda mahala fulani hataonekanwa, basi huyu kuku nitamtunukia yeye amtinde, ni wake. Jamaa kusikia sifa ya kuku ndio nyama sayyidul luhumi, kama namna nena wenye kunena, bwana wa nyama ni nyama ya kuku. Kila mmoja akisikia kuku ambaye mwalimu, mimi nitatinda. Nikikupa utatinda wapi? Mimi nitakwenda minazini huko mbali na watu kiasi ya masafa kadhaa, hata mtu akitaka kuya hawezi, nimtinde huko kisha nirudi naye muini. Kwambia sawa. Mwalimu, mimi nitamtinda wapi? Mimi nitaingia nyumbani nifunge milango, ufunge madirisha, nizibe zibe tundu, hakuna atakayekuniona. Kwambia sawa. Mwalimu, mimi nitakwenda baharini, nitachukua kidao changu nitoke mbali huko, upeo wa mato, hakuna atakayekuniona. Ni kila mmoja akautoa maoni yake kusudi yule kuku atunukiwe apoe yeye. Wakanena na fundi takriban wote, mmoja aonekana ameinamisha shingo, maskini amesikitisha. Kwamba wewe mbona unene utatinda wapi? Wandani wako wote hawa kila mmoja ametoa maoni atatinda sehemu fulani, mbona wewe hutoi maoni? Kwamba mwalimu, mimi nimefikiria hawa wote ni warongo hawa, kila nikifikiria kuna mtu atamuona. Wote walionena hawa lazima ataonekana. Ataonekana na nani? Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukienda minazini, ukienda ndani ya nyumba, ukienda pwani, ukienda kadhaa, Mwenyezi Mungu uko na wewe. Fa aina ma takunu yudrikumul maut, kama mauti yatakupata mahala popote, na Mwenyezi Mungu atakuona hata ukiwa ndani ya tundu ya yuro atakuona. Ule kuku badala kupoa wale walionena, akapoa ule ambao kwamba alionyamaa kwamba yeye ndo amefaulu. Huwezi kufanya kitendo kama hiki cha kutinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikuone. Kwa hiyo hii ni somo tumefaradhiwa, tukaambiwa la'allakum tattaqun, pahali popote uyue kwamba kuna Mwenyezi Mungu akuona, kwa sababu ni ibada haina ria kama namna tuambiwao. Waweza kuingia nyumbani ukala, waweza ukapiga tamalamai ukanwa, kisha umeshika tasbihi yako kaita mashahada, lakini la'allakum tattaqun ndio ya kuziwia kutofanya maasi yoyote katika mwezi wa Ramadhani. Kwa haya ndiyo aliyoeleza katika moya faida ya mwezi huu wa Ramadhani. Inshallah taala tukimwomba Mwenyezi Mungu atutakabalie somo yetu inshallah, kwamba yeo ndio mwanzo, atuwezeshe kuifunga kwa ukamilifu, na Mwenyezi Mungu aturuzuku riziki za halali, ndio muhimu. Waweza ukafunga kisha baada ya kufungua umeketi na ndaa, badala ya kufungua kwa riziki yako ya halali, kwa riziki yako umejepa, umenyang'anya, umefanya kadhaa. Kwa Mwenyezi Mungu aturuzuku afya na riziki za halali, atutakabalie yote tuliyafanya ya dhahiri na ya siri inshallah taala, kwa baraka za Ramadhani na baraka za somo. Mwenyezi Mungu atutakabalie kila la kheri.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عليكم السلام.
ونكتفي بهذا القدر إن شاء الله. سنواصل الدرس بكرة، وهكذا سيكون ترتيب الدرس يوميا. نكون نبدأ بالتفسير القرآن، ثم فقه الصيام، ترجمة، وإذا كان في ملاحظة نستمر الملاحظة، لكن بدأنا هكذا ورأيت نظام التفسير الرمضانية في لام إن شاء الله.
الحمد لله.
وإلى حضرة النبي محمد المصطفى الفاتحة.
يسر الله لكم. أعوذ بالله.
لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.